Mimi nataka nitoe mwito kwenu ninyi viongozi wa kanisa, mtusaidie kuwaeleza wananchi vile ni ya muhimu kupata chanjo. Kuna mambo madogo madogo hapo, propaganda hapo katikati, wananchi wanaambiwa pengine chanjo iko na hii, pengine iko ile. Mimi nataka niwaambie, tuombe kila Mkenya wajitokeze, Wakenya wote katika kila sehemu ya Kenya wajitokeze ili tupate vaccination, kwa sababu vaccination ndio njia itakayotusaidia tuweze kupunguza wale watu tunawapoteza, na pia itatusaidia kuhakikisha kwamba uchumi wetu inafunguliwa na tunarudi katika makazi zetu, ndio tuweze kupeleka taifa letu mbele kama vile nchi zingine wanafanya duniani kote. And it's the reason I wanted to say and to ask that the church and religious leaders across the country should work and assist the government in mobilizing citizens for purposes of vaccination so that we can reduce the lives that are getting lost because of COVID, and also be able to vaccinate the larger majority of citizens so that we can begin to open the economy, allow people to get to work, be able to get to normalcy so that we can move as a country into the future. Every citizen in Kenya should be mobilized for purposes of vaccination. And I am asking public officials in charge to make sure that the distribution of vaccination is comprehensive and is distributed fairly across the country so that we can access the larger majority of citizens with the vaccination that is going on. Na Mungu ametujalia hii mambo mingi ambayo ilikuwa inaendelea ya BBI, sijui nini, reggae, Mungu alisimamisha. Si mnajua Mungu alisimamisha? Walipitisha na kifua mingi na fujo. Wakapitisha huko kwa County Assembly, wakafanya fujo mingi kule National Assembly, wakapitisha kila mahali. Lakini Mungu ni nani? Si ilikwama? Na tuliwaambia hii reggae itasimama. Na si reggae imesimama? Wanajaribu kusijui kutafuta njia, hakuna, imeisha. Mambo ya reggae imeisha. Hii Kenya si nchi ya reggae. Kama kuna wimbo tutaimba ni ile ya Kigosho na maneno ya Mungu. That is the Kenya we belong. Tunaelewana? So hiyo mambo ingine yote ambayo yanaendelea, msikuwe na wasiwasi. Hii maneno tu ni kuchanganyikiwa kidogo, lakini tutapanga vizuri.